Naam, tukisonga mbele ni kwamba wataalamu wa afya ya akili na wanasayansi wamekongamana jijini Nairobi kuchunguza mikakati bunifu wa kukuza afya ya akili katika mataifa yenye kipato cha chini. Kongamano hilo lililoandaliwa chini ya kauli mbiu ya matibabu kuhusu afya ya akili itaangazia changamoto ambazo nchi zilizoko kusini hukumbana nazo wakati wa kuangazia masuala ya afya ya akili yakiwemo upatikanaji wa matibabu, utafiti wa kutosha pamoja na ufadhili miongoni mwa masuala mengine.
Idara ya kushughulikia magonjwa ya afya ya akili katika Wizara ya Afya imesema imetumia shilingi bilioni 62.2 kuwatibu waathiriwa wa afya ya akili katika kipindi cha mwaka 2021. Fedha hizo zikigharamia matibabu miongoni mwa masuala mengine. Rais wa Chuo Kikuu cha Aga Khan Dr. Suleiman Shahabuddin amesema kuwa mataifa yenye mapato ya chini ni theluthi moja tu ya bima ya afya ya kitaifa inayoshughulikia magonjwa ya akili na kwamba kuna wahudumu wawili pekee wa afya ya akili kwa kila watu 100,000.
So I think one of the outcomes that I think that all of you should debate is how do we increase the resource allocation to the low-income countries. Here in Africa, mental health research constitutes just 2% of all health research, 2%. Yet the continent's suicide rate is the highest of any World Health Organization region. So we need to identify cost-effective interventions for priority conditions. If we can strengthen multi-sectoral promotion and prevention for all.
Mkurugenzi wa taasisi ya afya ya akili Profesa Zuli Merali alibainisha kwamba matatizo ya akili ni mzigo mkubwa ikilinganishwa na magonjwa mengine yakijumuishwa kwa pamoja.
The availability of highly specialized therapists and treatments are unacceptably low. Our focus is on brain health and mental health. The BMI's ethos is to span from the neuron to the neighborhood, and also across our multi-country campuses in Africa and Asia.
Profesa Lukoye Atwoli ambaye ni naibu wa taasisi ya afya ya akili alipongeza kongamano hilo akitaja kuwa hatua muhimu ya kuangazia changamoto zinazokumba mataifa yenye kipato cha chini kuhusiana na afya ya akili.
This conference, therefore, has been put together to bring those of us from low and middle income countries together to think about what needs to be done to change this narrative in this country. And the Brain and Mind Institute is growing into the knowledge partner for the Kenya government in implementing the research mission, in implementing the knowledge mission, in implementing the advocacy mission that the task force recommended.
Taasisi ya afya ya akili inanuia kuhamasisha jamii, serikali na wadau wengine katika mataifa yanayostawi ili kuzuia, kutibu na kuhamasisha kuhusu matatizo ya afya ya akili.